Maendeleo ni hatua pana. Ili kuyapata ni lazima kupata mbinu za kufanikisha. Kanisa Katoliki Jimbo la Mbulu kupitia Idara ya Maendeleo, kitengo cha Jinsia na Maendeleo, wamefanya kazi kubwa ya kutoa elimu kwa wananchi juu ya masuala ya ufugaji wa kisasa, kilimo chenye tija, pamoja na mbinu mbalimbali za kufanikiwa kupitia ujasiriamali. Kitengo hicho kimefanikiwa kuvifikia vikundi mbalimbali katika jamii, kama anavyoeleza mratibu wa kitengo cha Jinsia na Maendeleo Jimbo Katoliki la Mbulu, Bi Ansila Tembo, kupitia mradi wao waliouendesha kwa miaka 3.
Mimi ninaitwa Ansila Tembo, ni mratibu wa kitengo cha jinsia na maendeleo Jimbo Katoliki la Mbulu. Tumehitimisha mradi wa miaka 3. Ni mradi ambao ni mradi mseto unaohusu masuala ya kilimo endelevu, mambo ya kukuza uchumi wa familia, lakini pia masuala ya haki za binadamu hasa kwa watoto na wanawake, na kwa namna ya pekee tumeangalia masuala ya ukeketaji kwa watoto wa kike na swala la watu kuhama kutoka vijijini kwenda mijini kutafuta maisha, lakini pia hawaishii mijini, wengine wanakwenda mpaka nchi za nje, nchi kama kule Oman kwenda kutafuta maisha. Kwa hiyo mradi wetu tumeutekeleza kwa miaka 3 katika vijiji vitatu, vijiji viwili vya Ash na Ayamango vipo katika wilaya ya Babati na kijiji cha Katesh kipo wilaya ya Mbulu. Mradi huo wa miaka 3 tumeweza kufanya mambo kadhaa. Kwanza tumeunda vikundi vya wakulima wadogo ambao kimsingi ni wale ambao wana mashamba madogo, wana kipato kidogo katika kijiji. Tumefanikiwa kuunda vikundi 14 katika vijiji vyote. Kijiji cha Katesh huku Mbulu tuna vikundi vitano, kule Ayamango tuna vikundi vinne na kule Ash tuna vikundi vitano. Vikundi vyetu hivi tumeunda katika ngazi ya kaya, ngazi ya kaya kwa maana ya kuwahusisha baba na mama au mume na mke, lakini pale ambapo mkuu wa kaya ni mmoja pia hatukumbagua. Kwa hiyo tuna hivyo vikundi 14. Tumeweza kufanya mambo kadhaa kuhusiana na vipengele vile vitatu: masuala ya kilimo endelevu, masuala ya kukuza uchumi wa familia na masuala ya haki za binadamu hasa kwa watoto na wanawake. Eneo la kwanza tumefanya uhamasishaji wa kuwaweka watu kwenye vikundi, lakini pia kwenye masuala ya haki za binadamu, masuala ya ukeketaji, madhara yake, maambukizi ya ukimwi, lakini pia na swala hili la watu kuhama kutoka vijijini kwenda mijini, ambapo inaleta madhara makubwa huku vijijini. Watoto wanabaki peke yao, hasa hawa kina dada ambao pengine wameolewa lakini ni kina mama wale wadogo, lakini wengine pia hawajapata ndoa, wanawaachia wazee watoto wao, wanakwenda mijini kutafuta maisha, pamoja na kuwa wanasaidia kutuma vihela kule nyumbani, lakini malezi ya wale watoto ni magumu. Kwa hiyo tumefanya uhamasishaji kwa ujumla, lakini pia tumeweza kutoa mbegu ambayo imeboreshwa na Taasisi ya Utafiti Tanzania TARI, tukawagawia wakulima wale wakulima wadogo. Tumetoa mbegu ya mahindi, ya mtama, maharage, mbaazi na alizeti. Haya ni mazao matano ambayo tumekuwa tukiyahamasisha kwa wakulima wetu. Lakini pia ili kukuza uchumi wa familia, pia tumetoa mifugo katika vijiji vyote vitatu. Tumetoa mbuzi, tumetoa kuku wa mayai, tumetoa na nguruwe. Kwa hiyo nguruwe hasa tumetoa zaidi kwa huu ukanda wa Mbulu kwa sababu wenzetu wa ukanda wa Babati wale wana mchanganyiko wa wenzetu wa dini ya Kiislamu. Kwa hiyo wale wamepata mbuzi wa maziwa pamoja na kuku wa mayai. Vile vile tumeweza kuunda kamati ya usimamizi wa mradi kwamba hata kama mradi utafika mwisho, Kwamba sisi tutaondoka, lakini kuwe na kamati au chombo ambacho kitasaidia kusimamia. Kwa hiyo hao wanakamati pia tumewapa mafunzo ya namna gani wanaweza kusimamia miradi hata sisi tukiwa hatupo au mradi ukiwa umeisha, na jinsi ya kuandika ripoti kwa jimbo, lakini pia kwa uongozi wa kijiji. Pia tumetoa mafunzo kwa wasaidizi wataalamu wa masuala ya mifugo, wanaitwa paravet. Wale wamepata mafunzo na mwongozo jinsi gani wanaweza kutoa tiba kwa mifugo, dalili ya magonjwa na nini, na mwongozo wamepewa. Lakini pia wamepata masanduku ya huduma ya kwanza ambayo yana dawa, hayo masanduku 9, na wao paravet wako 9 katika vijiji vyote vitatu, kila kijiji watatu watatu, na kila mmoja ana sanduku lake. Tunafanya utaratibu wa namna ya kuwakabidhi pamoja na hayo masanduku kwa uongozi wa vijiji ili kazi hiyo iwe endelevu, wasifanye kwa manufaa yao. Kuna shughuli zingine ndogo ndogo nyingi zimefanyika, lakini kwa ujumla hizo ni shughuli kuu ambazo tumezifanya kwa miaka 3.
Ama hakika wafugaji, wakulima wamefikiwa.
Kwa majina naitwa Mwanahamisi Shabani, ni mwanakikundi wa kikundi cha Juhudi Tangini. Mwanzo wa kuku hizi nilinunua mitetea 4, nikapewa na mwanakikundi mayai 5, nikatotolesha, wakao ndo mwendelezo wake. Kwa mara ya kwanza nimeuza kuku 18, nikapata 200,000, nikanunua mbuzi 2. Sasa hivi moja amezaa, moja bado. Mwezi uliopita nimeuza kuku 20, nimeweza kuongeza kidogo, nikaweza kuchukua ploti kupitia kuku hizi.
Mimi kwa majina naitwa Maimuna Omari, nipo kwenye kikundi cha Subira. Mradi walikuja wakatuhamasisha tukaunda vikundi. Baada ya kuunda vikundi, wakaja wakatupa elimu ya ufugaji wa kuku na kilimo endelevu. Baadaye walikuja na mbuzi. Kwa kweli kutokana na kuku tulifanikiwa. Mpaka leo kuku bado wanaendelea. Wengine tumeuza, tunanunua na chakula, tunasomesha watoto, na wengine tumewauza, tumenunua hata mbuzi wa kienyeji.
Kwa jina naitwa Omari Mohamed Isa, ni mwanakikundi wa kikundi cha Juhudi Migungani. Niko kwenye mradi huu miaka 3 kuanzia 2021, na niko sasa kwenye mradi wa, nilianza na mradi wa kuku, kilimo pamoja na mbuzi kwa maana ya ufugaji. Mafanikio kwa mradi wa kuku imenisaidia kusomesha mahitaji yangu binafsi nyumbani na mengine madogo madogo. Nawashukuru sana, na nilikuwa na maoni yangu, nafikiri tungeendelea baada ya muda, kama hali ya hewa itaruhusu vizuri, tunaweza tukabadilika zaidi ya hapa tuliko.
Wazi kwamba maendeleo hayafichiki.
Mafanikio yaliyoonekana ni mengi. Tulipotoa mifugo, mifugo ilistawi sana, kwa maana kwamba tulikuwa na ule mfumo wa kumpa mtu mbuzi au kuku, alafu anatoa vitoto au anatoa mayai kwa wanavikundi wengine au nguruwe, hivyo hivyo. Kwa hiyo wanavikundi karibu wote wameenea ndani ya vikundi, na wale waliobaki na mifugo, mifugo yao inaendelea vizuri, wanatumia maziwa pamoja na mayai kuimarisha au kukuza lishe katika familia, na hasa maziwa ya mbuzi wa maziwa yamesifika sana kwa ubora. Kina mama wamesema yamesaidia sana katika kuboresha afya ya watoto pamoja na mayai. Lakini pia hata nguruwe wameweza kuuza vile vitoto baada ya kumaliza ule mzunguko wa kutoa kwa wenzao. Kwa hiyo miradi hiyo imesaidia na wameendeleza. Wengine wamefikia hatua kwamba wanapokuwa na ziada wanauza. Mwenye kuku anauza kuku, ananunua mbuzi. Mwenye mbuzi anauza, ananunua ndama, au mwenye nguruwe. Wamefikia hatua hiyo pia ya kufikia mifugo mikubwa. Hayo yote ni mafanikio ambayo yamepatikana kutokana na mradi wetu huu.
Wakulima wamesema elimu waliopatiwa imepunguza gharama kwenye kilimo na sasa wanalima kwa tija.
Kwa mimi wameniinua kiasi kikubwa sana, kwa sababu mpaka hapa nilipo kwamba najua kulima kwa ufanisi, na napotengeneza kitu natengeneza kitu kwa ubora. Wakati pale zamani ubora huo tulikuwa tunauona, yani kwanza tulikuwa tunaona kwamba hakuna kitu kigumu kama hicho cha yani utengeneze sijui bustani jiko sijui pande mboga mboga, lakini sasa hivi nakula mboga kiangazi, masika, siwezi kwenda kununua kwa mteja, labda mfanya biashara yule wa kutuuzie.
Hii ni mbegu ya asili ya TARI hii mbegu ya asili ya TARI ni mbegu ya mahindi iliyoboreshwa. Kwa hiyo ni mbegu ya muda mfupi, ni shtuka hii M1. Mbegu hii hukomaa kwa muda wa siku 75. Kwanza tumeepukana na kununua dawa kwa sababu wametufundisha namna bora ya kutumia dawa za asili. Pili, umetusaidia kwanza umetusaidia kutuongezea maarifa. Kwa hiyo kutokana na mradi huu tumeelimika kwa kiasi fulani.
Kwa majina yangu naitwa Samuel Wilson Digai. Ni mkulima na mfugaji. Ni mbinu ya kuzuia wadudu visumbufu shambani ambayo tunaitumia. Kuna majani yanaitwa Desmodium na pia kuna majani yanaitwa matete au elephant grass. Shamba hili ni la sukuma vuta. Maana ya kusukuma maana yake inawasukuma wale wadudu kuwaondoa shambani na majani tembo yale yanavutia wale wadudu wanahamia kwenye yale majani. Haina gharama yoyote, haina gharama yoyote kulinganisha na matumizi ya madawa ambayo yanauzwa madukani. Unaweza ukapiga kwa mara ya kwanza, mara ya pili mpaka ya tatu. Desmodium ukipanda yenyewe inakuwa, na hata wakati wa mavuno bado itabaki pale pale shambani.
Viongozi katika maeneo yaliyoguswa na mradi huo wanakiri kuona mabadiliko.
Mimi naitwa Januari Kamara, ni afisa kilimo na mifugo. Nafanya kazi katika idara ya maendeleo, kitengo cha jinsia na maendeleo, Jimbo Katoliki la Mbulu. Nafanya kazi katika mradi wa IRDP. Ni mradi ambao tunafanya kazi na wakulima, na mpaka sasa hivi tunafanya kazi katika vijiji vitatu. Kijiji cha kwanza tupo wilaya Mbulu. Kijiji cha Katesh, kata ya Gehandu. Kwa Babati tunafanya kazi katika vijiji viwili. Kijiji cha kwanza kijiji cha Ayamango. Kijiji cha pili kijiji cha Kash. Kwa ujumla tunafanya kazi ngazi ya kaya. Mpaka sasa hivi tumefikia kaya 345. Yes, kwa mbinu ambayo tunatumia ya kilimo hai, tunatumia mimea dawa kwenye kutibu mimea. Pia tunatumia mimea dawa kwenye matibabu ya mifugo, na hiyo imepelekea mafanikio makubwa kwa sababu imepunguza adha ya kufuata dawa kwenye pembejeo za madawa ya viwandani, na hiyo imepelekea kupunguza madhara kwa binadamu, mfano kupunguza idadi ya magonjwa, kwa sababu watu wengi kwa kipindi cha miaka 3 tumeona magonjwa yamepungua, ile watu kuumwa mara kwa mara.
Mimi kwa majina naitwa Meleji Melami, mwenyekiti wa kijiji cha Ayamango. Huu mradi umekuwa msaada mkubwa sana kwa wananchi wangu kwa sababu wamepata mbuzi wa maziwa, pia wamefundishwa kilimo bora kwa maana ya kwamba wamefundishwa namna ya kutengeneza matuta. Kwa hiyo wameboresha maeneo yao. Kwa sasa hivi kilimo kina tija kwa maana ya kwamba wakati ule mashamba yale yanakuwa yanachukuliwa na momonyoko, lakini sasa hivi wameshazuia yale momonyoko, kwa hiyo ardhi imeboreka. Mimi yani kama ni mimi nilikuwa natamani hawa wangeendelea kuleta miradi mingine zaidi, kwa maana ya kwamba sasa hivi hawa wananchi wangu wanapata mbuzi wa maziwa.
Kwa hiyo na maana kwa lishe wameboreka. Pia wamefundishwa namna ya kupanda majani kwa ajili ya kuwalisha hao mbuzi, na kwa mazao pia kwenye mashamba yao wameboresha ardhi, kwa hiyo rutuba haiwezi kutoweka kwenye mashamba yao.
Mimi kwa majina naitwa Saidi Juma, ni afisa mtendaji wa kijiji cha Yamango, kata ya Galapo, wilaya ya Babati, mkoa wa Manyara. Kwa kweli mradi huu au hili shirika la DMDD limetusaidia sana sisi. Imetoa elimu kwa wakulima na wafugaji, ufugaji wa mbuzi, kilimo cha mahindi, mtama, mbaazi na maharage. Kwa upande wa mifugo, kuna vikundi vilivyoanzishwa kwa ajili ya mbuzi wa kisasa, wanapata maziwa. Hali kadhalika kuna lishe inapatikana kutokana na maziwa wanayopata kwa upande wa jamii. Kwa hiyo jamii imefaidika hasa kwenye kijiji changu, na wanaendelea sasa hivi na ufugaji.
William Filemoni Mkojera ni afisa kilimo kijiji cha Yamango. Tunashukuru kwa mradi wa MDT kwa sababu ulianzishwa tarehe 1 mwezi wa 9 2020 mpaka sasa unaenda mwisho tarehe 30 mwezi wa 9 2023. Umekaa kwa muda wa miaka 3 katika kijiji chetu. Umetusaidia sana, wakulima wamepata elimu ya kilimo na mifugo. Pia wakulima wamewezeshwa kufungua vikundi vya kuweka na kukopa. Kwa hiyo mradi umetusaidia sana kwa sehemu kubwa.
Ni wazi sasa maeneo ya vijijini nako kumeamka, na sasa wananchi kupitia vikundi wamewezeshwa kwa kupewa elimu ya kuweka na kukopa.
Kwa majina naitwa Winfrida Patrick, ninafanya kazi katika idara ya maendeleo, kitengo cha jinsia na maendeleo, Jimbo Katoliki la Mbulu. Upande wa vikundi, kwa maana ya uwezeshaji wa kiuchumi, tumeanzisha vikundi vya kuweka na kukopa, ambapo vikundi hivyo vya kuweka na kukopa tumewapatia elimu. Elimu hiyo inahusiana na mbinu mbalimbali za ujasiriamali ambazo zitawezesha wao kujipatia kipato na kukuza mitaji yao. Na kupitia vikundi hivyo wanaweka na kukopa fedha ambazo zitawasaidia kukuza mitaji yao, lakini pia wanaweza kujikimu na mahitaji ya kila siku. Tuna jumla ya vikundi vya kuweka na kukopa 13. Kwa maana kwamba katika kila kijiji kuna vikundi si chini ya vitatu. Na vikundi hivyo vinatumia mfumo wa kuweka na kukopa wa SILC ambao kwa Kiingereza wanasema Savings and Internal Lending Communities. Mfumo huo unawezesha kukopeshana hela, kikundi kikiwa ni dhamana na zile akiba za mwanachama pia ikiwa pia ni dhamana inayomwezesha mwanakikundi kukopa na kwenda kuwekeza kwenye mradi wake na baadaye kurudisha kwa riba ambayo wamekubaliana, ambao wengi wao wamechagua 10%. Kwa sasa vikundi vingi vimetimiza mwaka, vichache sana ndio vimetimiza miaka 2. Vikundi vimekuwa vikiendelea kuimarika kutokana na kwamba tangu wameanza mpaka sasa wamekuwa wakipitia michakato tofauti tofauti ambavyo vimekuwa vikisaidia vyenyewe kukua na kuendelea vizuri. Tayari tumewapa elimu ya jinsi gani wanaweza kuunda uongozi na wana uongozi, wametengeneza katiba, lakini bado hawajafanikiwa kuvisajili vikundi hivyo, ila wako kwenye mchakato. Naamini ifikapo mwakani vikundi vyote vitakuwa vimeshasajiliwa ili kuweza sasa kutambulika katika ngazi ya kiserikali na waweze kunufaika zaidi na fursa mbalimbali ambazo zipo. Lakini vikundi vinaendelea kukopeshana. Kwa wastani vikundi vingi vinakutana mara 2 kwa mwezi, vichache vinakutana mara 1 kwa mwezi, ambapo sasa wakikutana wana viwango vya akiba au hisa ambazo wanaziweka. Hisa hizo ni kulingana na kikundi. Wengine wanaweka kwa wiki kiasi kidogo cha shilingi 3,000 na wengine wanaweka 5,000.
kulingana na wao ambavyo wamejipangia. Na wengi wanaokopa kwenye vikundi hivyo fedha zao wanaziwekeza kwenye miradi midogo midogo ambayo wameianzisha au ambao walishakuwa nayo lakini wakajaribu kuiboresha kwa kuongeza bidhaa au kwa kuongeza mtaji kwenye biashara zao. Biashara nyingi ni biashara za chakula, hii migahawa midogo midogo ya chakula, biashara ya kuuza matunda, mboga mboga, lakini wengine wanafanya biashara ya kuuza nguo, wanatembeza kijijini au wanaenda kwenye minada, na wengine wanajihusisha na kufyatua matofali, kutengeneza mikeka, vyungu, wengine wanafuga kuku. Kwa hiyo wanapokopa mara nyingi huwa wanawekeza kwenye biashara zao zile. Kwenye upande wa vikundi, kwa maana ya uwezeshaji wa kiuchumi, tumeanzisha vikundi vya kuweka na kukopa, ambapo vikundi hivyo vya kuweka na kukopa tumewapatia elimu. Elimu hiyo inahusiana na mbinu mbalimbali za ujasiriamali ambazo zitawezesha wao kujipatia kipato na kukuza mitaji yao. Na kupitia vikundi hivyo wanaweka na kukopa fedha ambazo zitawasaidia kukuza mitaji yao, lakini pia wanaweza kujikimu na mahitaji ya kila siku. Tuna jumla ya vikundi vya kuweka na kukopa 13. Kwa maana kwamba katika kila kijiji kuna vikundi si chini ya vitatu. Na vikundi hivyo vinatumia mfumo wa kuweka na kukopa wa SILC ambao kwa Kiingereza wanasema Savings and Internal Lending Communities. Mfumo huo unawezesha kukopeshana hela, kikundi kikiwa ni dhamana na zile akiba za mwanachama pia ikiwa pia ni dhamana inayomwezesha mwanakikundi kukopa na kwenda kuwekeza kwenye mradi wake na baadaye kurudisha kwa riba ambayo wamekubaliana, ambao wengi wao wamechagua 10%. Kwa sasa vikundi vingi vimetimiza mwaka, vichache sana ndio vimetimiza miaka miwili. Vikundi vimekuwa vikiendelea kuimarika kutokana na kwamba tangu wameanza mpaka sasa wamekuwa wakipitia michakato tofauti tofauti ambavyo vimekuwa vikisaidia vyenyewe kukua na kuendelea vizuri. Tayari tumewapa elimu ya jinsi gani wanaweza kuunda uongozi na wana uongozi, wametengeneza katiba na waweze kunufaika zaidi na fursa mbalimbali ambazo zipo. Lakini vikundi vinaendelea kukopeshana. Kwa wastani vikundi vingi vinakutana mara 2 kwa mwezi, vichache vinakutana mara 1 kwa mwezi. Ambapo sasa wakikutana wana viwango vya akiba au hisa ambazo wanaziweka. Hisa hizo ni kulingana na kikundi. Wengine wanaweka kwa wiki kiasi kidogo cha shilingi 3,000 na wengine wanaweka 5,000 kulingana na wao ambavyo wamejipangia. Na wengi wanaokopa kwenye vikundi hivyo fedha zao wanaziwekeza kwenye miradi midogo midogo ambayo wameianzisha au ambao walishakuwa nayo lakini wakajaribu kuiboresha kwa kuongeza bidhaa au kwa kuongeza mtaji kwenye biashara zao. Biashara nyingi ni biashara za chakula, hii migahawa midogo midogo ya chakula, biashara ya kuuza matunda, mboga mboga, lakini wengine wanafanya biashara ya kuuza nguo, wanatembeza kijijini au wanaenda kwenye minada, na wengine wanajihusisha na kufyatua matofali, kutengeneza mikeka, vyungu, wengine wanafuga kuku. Kwa hiyo wanapokopa mara nyingi huwa wanawekeza kwenye biashara zao zile. Mwisho wa siku wakipata faida, faida wanaizungusha, wanarudisha mikopo waliokopa, wanaendelea kukopa tena. Ndipo ambapo wamekuwa wakifanya na wanaendelea vizuri. Na tunaona kila wanavyoenda tangu tumewaanzisha, vikundi vimeanzishwa, tunaona Wanazidi kuimarika tofauti na mwanzo. Mwaka wa kwanza ilikuwa changamoto, walikuwa wanakopa, wanaogopa kukopa, wakiwa wanahofia zaidi kama watashindwa kurejesha, au pia wanakopa hawawekezi kwenye biashara wakati mwingine, kutokana pia na changamoto iliyotokea ya kwenye upande wa kilimo ambayo ndo shughuli kuu ambao wanaitegemea kwa ajili ya kipato. Ukiacha hizo shughuli ndogo ndogo wanazozifanya, kulikuwa na changamoto ya ukame uliopelekea kukosekana kwa mazao. Kwa hiyo walikuwa wanategemea zaidi mifugo pamoja na hizo biashara ndogo ndogo ambazo sasa kama kilimo kikipata changamoto pia hata na shughuli zingine zinapata changamoto, lakini wamekuwa wakijitahidi, wanakopa, wanarejesha kwa kutegemea zaidi kwa upande wa mifugo.
Mafanikio yako wazi na yanaonekana kupitia vikundi hivi vya kuweka na kukopa.
Mimi kwa majina naitwa Petro War'e, ni katibu wa kikundi cha Nyota Njema. Kikundi chetu cha kuweka na kukopa tumeanza tarehe 10 mwezi wa 10 2022. Tunashukuru kwa kutupatia elimu ya kuweka na kukopa. Imekuwa msaada mkubwa kwa wanachama. Kila tukikutana kwa mkutano wa kuweka, na kila ambaye anahitaji kukopa anapata fursa ya kupewa mkopo. Ndio mafanikio ambayo tumepata, na kila mwanachama ambaye amekopa ameweza kununua nguruwe, wengine ndama, wengine, na pia imetusaidia kwa kuwasomesha watoto. Hii imetusaidia maana riba pia ni kidogo kuliko kila mtu kuweza kukimbilia mikopo ambayo ina riba kubwa. Hiyo tumeachana, maanake tunaweka hela zetu na kukopeshana sisi kwa sisi.
Sio hivyo tu, na kwenye ufugaji wa nguruwe elimu iliwafikia kisawasawa.
Mimi kwa jina najitambulisha, mimi ni Juliana Baran kutoka kikundi cha Nyota Njema Katesh, kitongoji cha Katesh. Mimi kwenye kikundi nilianza kufuga, nilipewa nguruwe wawili, wa jike na wa kiume. Nikamzalisha yule wa jike, nikapata watoto 6. Na nikawatoa wengine wawili kwa wenzangu wana kikundi. Nikawatoa hao wawili, nikabakiwa na hao 4, jumla na mama yao ni 5. Na yule wa dume wako ngapi? 6, si ndio? Wako 6. Kwa hiyo nikaendelea kufuga, nikamuuza yule wa dume, nikajipatia kipato hapo. Hata ikanisaidia kumsomesha mwanafunzi ambaye bado sasa hivi bado anaendelea na masomo, yuko pale Mbeya kwenye ada, hata imenisaidia sana. Na nikaendelea kumfuga huyo mwingine, nikamzalisha tena, nikapata watoto 5. Hao watoto 5 nikawatoa, nikambakiza mmoja pale wa dume. Na sasa hivi bado yule wa jike ni mjamzito na anakaribia kujifungua tena kwa wakati mwingine, safari ya 3.
Kwa majina naitwa Petro Gabriel, kijiji cha Katesh, kata ya Gehandu, kitongoji cha Geno. Ufugaji wa nguruwe mwanzoni hatujajua kwamba tunatumia ufugaji gani, lakini baada ya kupata elimu tumejua kwamba ufugaji wa kisasa ndo muhimu. Kwa hiyo ndo maana tukawa tunafuga ufugaji wa kisasa. Tumetoka katika ufugaji wa mazoea. Awali tulikuwa tunafunga mifugo kama nguruwe nje kwa kamba, lakini baada ya kupata elimu tulitengeneza nyumba kama hii, alafu tunafuga nguruwe ndani, na mifugo yetu haitembei ovyo ovyo, na nguruwe ambazo zinafugwa ndani ya nyumba yao hawatoki nje, hawapati matatizo kama ugonjwa. Mafanikio yapo.
Kwanza nguruwe, mwanzoni ukiona nguruwe yako ukiwa unafugafuga, akifika umri fulani unaweza ukafuga mpaka miaka 2 au 3, lakini ukiwa unafuga nguruwe ndani lazima atumie majani kila mara, anatumia mashudu, chakula mchanganyiko yenye virutubisho, alafu unauza kwa wakati. Maana unaweza ukapata nguruwe wako unaweza ukapata shilingi 300,000 au 200,000 na. Kwa hiyo sasa hivi tumepata, mimi binafsi nimepata faida. Kwanza nimezalisha nguruwe, amezaa watoto, na watoto naweza nikazuia, aidha naweza nikauza. Ili kama nikiuza huyu mama naweza nikamrudia azae tena. Kwanza nikiuza nguruwe au watoto hawa naweza nikanunua hata mbuzi au ng'ombe.
Kwa nchi ya Tanzania, sekta ya kilimo ni sekta nyeti inayotegemewa na kila mmoja. Kanisa Katoliki Jimbo la Mbulu, idara ya maendeleo, imewafikia wakulima. Mradi huo jumuishi wa miaka 3 uliojikita kuwajengea uwezo wananchi katika ufugaji wa kisasa na wenye tija, kilimo chenye kuzingatia utunzaji wa rutuba bila kutumia madawa ya madukani, kuzuia mmomonyoko wa udongo kwenye mashamba yao kwa kutumia makinga maji, kukuza uchumi wa familia, haki za binadamu kwa watoto na wanawake, kilimo endelevu, umefadhiliwa na Baraza la Maaskofu la Ujerumani, Misereor.